Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Ni kwamba mashabiki wengi hawajakuona wala kukusikia kwa muda mrefu hivi sasa. Nini mipango yako kwa mwaka 2017?
Na mipango mingi sana sana. Kwanza namshukuru Mungu kuona 2017 na so far naona mwaka umefungua vizuri. Yaani Mungu anaonyesha nia yake imekuwepo leo hai, na naendelea kumuomba anionyeshe njia salama ya kuweza kutekeleza hiyo nia yake. Na mambo ni mengi, na upande wa music nataka nifanye the greatest hits of Ray C. Kuna mambo mengi, yani muziki, kwa sababu sasa hivi almost karibia namaliza album. Lakini pia ningependa pia ni base pia sana kwa upande wa jamii pia. Na hususan kwa mtihani niliyopitia na jinsi tatizo lilivyokuwa kubwa na linavyozidi kuwa kubwa, na ningependa sana kwa sababu najua kuna kila kitu kinatokea kwa sababu, na naamini kwamba mimi nimepitia ili niweze pia kusaidia wengine by me speaking out, kuongea, kuwa muwazi, itawasaidia mamilioni ya watu ambao labda wamekata tamaa, labda wanaona haiwezekani, labda ambao wanaona kwamba kuna ukuta mbele yao, wanaona giza. Hakuna kitu ambacho kinashindikana mbele ya Mungu ukiwa na imani. Imani ni mabadiliko, imani ni utajiri, imani ni pesa, imani ni zaidi ya pesa. Na imani ndio inaweza ikakufanya wewe ukatoka kwenye shimo na ukasema kwamba mimi nitaparangana kwenye lile shimo ili nirudi kule, kwa sababu hii sio sehemu yangu. Kwa hiyo imani mimi ndio inayoniweka mimi hapa ku face cameras na kuongea bila wasiwasi, kwa sababu kwanza wasiwasi mimi naita ni pepo. Wasiwasi, lawama, kulaumu watu kwa tatizo lako, kujiona wewe mkosaji kiasi kwamba yani kila kitu hakiwezekani. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa imani yangu. Imani yangu ndio inanifanya mimi niendelee ku move on, kupambana na kuangalia mbele zaidi, kwa sababu kila binadamu anapitia, naamini kila binadamu anapitia mitihani, na unapopitia mtihani you don't have to sit and start crying and giving up, because Mungu ana njia zake. Hata kipindi napitia mtihani alikuwepo, na ndio maana nikigusa kifuani kwangu hapa bado nasikia midundo ya moyo inalia, maana angekuwa ameniacha basi mimi leo nisingekuwa hai. Kwa hiyo ningependa pia kushare na Watanzania wenzangu na maybe kuiboresha zaidi foundation yangu na kuweza kusaidia sio wasanii tu, hii tatizo ni kubwa. Na matatizo ni mengi, sio madawa tu. Kuna mambo mengi sana watu wanapitia. Kuna watu wako hospitalini huku ambao wamekata tamaa, wanahitaji hope, strength and courage. Kwa sababu sasa hivi nataka foundation yangu ideal na ujasiri, matumaini na nguvu. Kumpa mtu matumaini ya kwamba inawezekana ukiamua, ukiwa tayari. Kwa hiyo na mambo mengi sana kiukweli. Na nadhani mtaniita Mama Rwakatare, maana sasa hivi kama ni Mungu kiukweli namfahamu vizuri.
Okay, nice. Na vipi kuhusiana na kazi zako? Lini tutarajie utaachia ngoma zako?
Nimetoa kazi moja ambayo ni cover ya Valentine's, Upepo, ambao alifanya mdogo wangu Rachel. Kwa hiyo naona inafanya vizuri, kwa hiyo imebidi tu pause kidogo. Lakini I think kuanzia mwezi wa 3 it's on, it's on. Yaani nguvu ya Mungu ndio imeniweka hapa, alafu nataka niionyeshe ili mwingine aseme ala, kumbe Mungu yupo. Inawezekana.
Kwa nini umefanya cover ya Rachel na si msanii mwingine?
Ni management yangu iliniambia kwamba fanya cover ya Rachel, na walikuwa wanaangalia sababu mapenzi yangu pia ya kwangu imefanywa na mtu mwingine. Kwa hiyo nilivyoambiwa cover ya Rachel, na mimi ile nyimbo naipenda kiukweli, na ni mdogo wangu na anakuwa namuona. Kwa hiyo na ni mahadhi yangu. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kuifanya.
Okay, moja ya kitu ambacho kimekuwa pia kama ushabahatika kukutana nacho ni kwamba Rachel alikuwa akifananishwa sana na wewe, lakini pia tukaja kuona baadaye Rachel yule yule pia akijihusisha pia na matumizi ya dawa. Ushawahi kuketi naye na kuzungumza naye, na nini unafikiria kuhusiana na Rachel?
Kiukweli habari ya kushuhudia ni nzuri zaidi kuliko habari ya kusikia. Sijawahi kumuona, sijawahi kushuhudia. Kwa hiyo mimi ni nani wa kumlaumu au kumjaji binadamu mwingine wakati na mimi na yangu mengi. Kwa hiyo siwezi kuiongelea hilo. Ila naamini kwamba ni mtu ana kipaji na ni uzao wangu. Uzao wangu meaning mziki wangu umezaa.
Na nafurahi kuhusu hilo.
Ni vitu gani kwa mwaka 2016 huwezi kuvisahau?
Kiukweli mimi kwa imani yangu ilivyo kali sasa hivi. Unaambiwa the past can never be erased or forgotten. Yaliyopita hayasahaulikagi kama wewe utaamua kutoyasahau. Na yaliyopita unatakiwa uyakubali, kubaliana na hali alafu move on, kwa sababu siku ya jana kuirudisha leo alafu leo ikawa jana, impossible, labda Mungu anaweza. Kwa hiyo unapotakiwa siku ya leo unaangalia kilichofanyika ni nini, what do I do to change, you know? Kwa sababu mshukuru Mungu kwa kila kitu, mshukuru Mungu kwa matatizo, mshukuru wakati kipindi tuko hivyo tulikuwa tumkumbuki Mungu, tunasema asante tukiwa nacho. Tukiwa hatuna tunalaumu. Lakini mimi leo ni nani wa kuanza kulaumu, kuanza kukufuru Mungu wakati kuna mtu anapumulia oxygen pale, mimi niko hapa hai. Kuna mtu ambaye anakata pumzi, anapelekwa mochari sasa hivi, mimi niko hai hapa. Kuna mtu ambaye hawezi kuinuka, amekaa miezi na miaka hospitalini, ambaye yuko kule naye bado ana matumaini kwa sababu bado anapumua. Kwa hiyo mimi leo kushika kifua changu nikasikia pumzi yangu bado inahema na miguu miwili na mikono miwili, nasema Mungu asante kwa yote na move on. Yes.
Okay, kitu gani ungependa ukipata nafasi ya kukutana na wasanii wote kwa ujumla ungewashauri?
Umoja. Umoja. Nakumbuka wasanii wa zamani tulikuwa na umoja sana. Sana. Yaani ukitukuta huyu anapiga gitaa huku tunaimba, yaani umoja ule umoja ningependa niuone mpaka sasa hivi. Beef without no reason. Kuchukiana haina, kwa sababu sisi tunachojenga ni kitu kimoja. Mimi nafanya mziki wa Tanzania na wewe unafanya mziki wa Tanzania. Kwa hiyo together we can. Mimi napenda sana wa Nigeria wana ushirikiano. Yaani kama tunafanya as a team, tunakubali, tunajua, tunasema hii ni haki yetu, hii sio haki. Kama ni kitu ambacho tunaona tunaonewa, tunajijenga pamoja kwamba no, tuna haki zetu kama wasanii. Kwa hiyo ukiwa na confidence na tukiwa na ushirikiano sisi wasanii kwa wasanii, hata mwingine anaweza akatuelewa. Lakini sisi tukianza wara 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 wara, hata huyo mwingine ataona wote machizi. Yes.
Kitu gani unatamani kueleza Watanzania na hujawahi kuzungumza nao, hujawahi kueleza kuhusiana na Ray C?
Ni mtu mwenye imani sana. Pamoja na yote ambayo mazuri na mabaya, lakini ni mtu mwenye imani sana na Mungu wangu na aliyeniweka mimi leo hii. Pumzi yangu yenyewe naita Mungu. Yaani nikisikia ti ti mimi nasemaga mapigo ya beat, naweza nikatengenezea beat nikaimba kabisa kwa kupitia midundo ya moyo wangu kwamba ile ndio Mungu na Mungu yuko ndani yangu na Mungu ananisimamia na mimi niko hapa kwa ajili, ana sababu ya mimi kuwepo hapa. Kwa hiyo ningependa tu Watanzania tuongeze imani. Usipate tatizo alafu kaona ndo basi tena imeisha. Yaani hapo ni kwamba umekata tamaa, na kukata tamaa ni pepo. Anataka ukate tamaa, wewe ushaisha wewe una deal wewe, wewe basi tena. Kwa hiyo ukiisikiliza ile mwisho wa siku you're dead. Kwa hiyo amini kwamba wote tuko hapa kwa ajili ya Mungu. Na pumzi zetu ni Mungu. Nitaendelea ku preach, preach, girl preach. Thank you guys. I'm happy. Napenda sasa hivi mziki umekuwa biashara zaidi na umekuwa unasikika yani worldwide, maana sio tena Afrika. Na napenda kumpa big up Diamond kwa sababu ameitendea haki Bongo Flava. Bongo Flava sasa hivi unaisikia mpaka watu wa Marekani huko ambao hawaelewi hata Kiswahili wanamjua Diamond ni nani. Wanajua Bongo Flava ni nini, wanamjua Diamond ametoka Tanzania. Kwa hiyo na mtu kama Vanessa pia she's doing really well kwa sababu na yeye anajitahidi sana kutuwakilisha tena especially wasanii wa kike wa Tanzania kwamba na sisi pia tumo. Kwa hiyo mtu yote anayefanya vizuri mimi namkubali sana. Na miziki nayoipenda, napenda pia Alikiba aje nyimbo yangu
Basi mwambie aje, oh, aje, aje na rafiki zake, sije peke yake.
Salome ya D.
Kio wakidanganyi mama, umejipodoa umepodoka, mwendo na shepu yote mwanana, misuruari yanidondoka, tukimbizane nini Salome wangu, hiyo michezo ya jogoo, mbona watizama chini Salome wangu, ukimwona jongo.
Na msanii mwingine ambaye nampenda Maua, nyimbo yake ile ya reggae ile Mahaba, Mahaba ni uwe nigaragaze kama nyanya. Oh, naipenda.
The love that you give me is taking me far away. Nachotaka ni kuwa na wewe